Is in the house now.
Yeah.
Let's go. Leo ni Alhamisi, siku za kumisi vitu vya zamani kwenye tuna posti, tuna discuss. Sio kesi, tuko na Chidi Benz ametokea kama sihara. Nataka kumuuliza swali ni spati hasara. Linavyokuja linahusiana na Godzilla. Juzi kati kama aliaibika kuhusiana na freestyle, kuna vitu hajaandika. Akavirap tu watu wakamcheka. Sasa hivi umerudi, sijui sifa zimeongezeka. Ama labda kurapusha sahau. Ni wande how, hebu nionyeshe unyang'ao.
Kala ndani ya kala, bala juu ya bala, nyuma mbali mbele mbali, nipo kati ya taa na bado sikati tamaa. Mimi ndo yule shujaa, so najua wapi na kanyaga wapi na kataa, naomba dua na nabaki najua na nauchubua akili kichwani barabarani kama niko tua, maisha yote nayajua, kumchojoa na kavua, kukojoa wanapodoa wanabongoa na unahua, najua manifesta na zinavyotesa na zinavyokupa rabu bao kipeta na zinavyokupa swing na swing kanesa na zinavyokupa lana mwisho kachekwa wetekea kwenye mdomo wako nachongea wale romba ya kweli na kweli utapotea.
Yeah. Ta. Sa. Sa. Ta. Twende.
Stay true Makaveli wa bakshe umbea, 1 2 3 hatua mbele mbele sogea, si tumeshajitolea tumeshatokomea tumeshafika mbali, unaona flagi kipepea, shakanyaga misumari unaona alama sijapotea, wale walipata zari unaona leo washapotea. Yeah, maisha ni safari, upate safi upate chafu, cheze pasi cheze rafu, simama forward samata, ongeza kasi woko tafu, ongeza nyasi choma ndafu, tunashindana tunashindana tunashindana, panga safu tutashinda, watashindwa vita baridi barafu na inabidi halafu watu wache si bara maneno yao majungu na visa cause mi bara aibu yao chini ya ufungu we mkweli unapokota wazungusha wamedata na wapa kizunguzungu hawaniwezi hawatoniweza kweli haki ya Mungu wananiita mbabe kisa wanapasuka kwa mafungu si na wakiresha tunasafisha kama kungu wamekaa kwa sauti nzito wanajificha kama umbo wanajificha kama hospital.
Wa. Wa. Hey. Ndio ndio. Double XL, your throwback Thursday. Chidi Benz is in the house. Tuko na Q Chief, brand new joint iko hapa na vitu kama zile.
Yes sir.
Hii beat nimeiplay maksudi tu kwa ajili nime throwback anyway.
Throwback, throwback, yeah. Na mimi ndo maana nime throwback vile vile.
Jana ilikuwa siku yake kubwa sana ujomba. Sema Diamond akachukua aka take over yani yeye wave zote, tukamsahau Prodigy, tukadiscuss mambo za Diamond.
Yeah. Yeah.
Tuseme jamaa alitutoka siku ya jana, so nimekuwekea beat Chidi Benz hapa leo.
Yeah.
Au vipi bana? Huyu jamaa ana kuingiaje kwenye mambo zako za music na vitu kama zile?
Yeah.
Prodigy yuko kwenye engo gani?
Kwanza ni mtu mmoja ambaye anaishi kwa swag miaka yote, unajua.
Aha.
Awe juu awe chini, akija mtu mmoja wa swag, yani the way anaongea, the way anachana, maisha yake anavyoenda, unajua jinsi anavyoishi kama yeye hayuko vizuri sana na wasanii wengi, kwa sababu wasanii wengi hawamuelewagi Prodigy, unajua. Umeelewa?
Yuko real mbaya, yuko real mbaya.
Yuko real hivyo yani straight yani. Ndio maana hata yeye wakati wameingia G Unit kwake alizungumza, alisema hii watu wengine wanaweza kusema mimi ni mkubwa kuliko 50, sitakiwi kuwa kwa 50. But mimi naona kwangu ni nafasi kwa sababu 50 can respect mimi, kaniheshimu, kaniita kwake. Ndio maana kaichola ile G Unit kwenye mkono.
Yeah.
Kwa sababu hapo kajachola, unajua G Unit kwenye mkono.
Yeah.
Yeah.
Chidi Benz La Familia.
Yeah.
That's right. Ni vizuri sana kuwa na wewe wakati mwingine kwenye XXL Chidi, imekuwa ni muda mrefu sana.
Hala maneno, hala. Yeah.
Kuna kipindi baada ya kutoa ile single ukawa uko na Wasafi.
Yeah.
Tukafikiri kwamba Wasafi watakusimamia, tukaendelea tukasikia stories na hizi na hizi.
Yeah.
Kitu gani kilitokea pale?
Unajua kabla mimi sijaenda popote pale, mimi nilikuwa tayari na program zangu ambazo nataka kuzifanya. Lakini nilikutana na Babu Tale, yeye Babu Tale katikati akataka naye aongeze idea zake. So ikabidi mimi nisimamishe zile program zangu zote. Nilikuwa na program na Maundi, ilikuwa ni safiri. Ilikuwa ni in the States, kuna vitu nikafanya kule.
Okay.
Lakini alipoingia yeye Tale inabidi tuzikate zile kwa sababu mimi sikumwambia tena kuhusu issue ya Maundi. So nikakuwa nafanya na yeye kwa sababu nikahisi Tale ana nafasi fulani anaweza kanifikisha sehemu, then baadaye nitasafiri nitaendelea na program zingine, umeelewa? Lakini the way tumeenda, yani nafikiri Tale alikuwa ananipenda sana, alikuwa anasahau jinsi gani ambayo anatakiwa mimi pia kunivumilia vitu ambavyo vinanijia kwenye dunia sasa hivi. Mimi nilikuwa kwenye game kabla ya Tale kama unakumbuka, unaelewa? Kwa hiyo hata amenikuta kwenye game, umeelewa? Wale wasanii wengi walikuwa tip top pale, walikuwa La Familia pia, umeelewa? Mimi nilikuwa nawasimamia pia. Kwa hiyo alitakiwa anisimamie afu aweke ile moyo kwamba bwana, chochote kinatokea kwa Chidi mimi nakichukua na kiweka mfukoni na kificha, tunaendelea. Lakini nahisi alipanic vitu fulani ambavyo mimi siku zote sijawahi kusema Amekosea.
Mm.
Tale amepatia kwa upande wake.
Mm.
Lakini kwa upande wangu naona kwamba angevumilia, unajua eh? Kwa sababu si kama hivi umeona nimekuja na cloud ya watu studio.
Mm.
Ina maana kuna watu bado wako na mimi, kuna Abu, kuna Chila, kuna nani, kuna yani kuna watu ambao bado wako na mimi, umeelewa? Hawana noma na mimi, tunaongea, tunazungumza, nataka kuomba kitu naomba, nataka kushauri kitu nashauri. Kuna watu wananisikiliza pamoja hata wakisikia na matatizo gani, lakini wananisikiliza.
Mm.
Sasa Tale alitakiwa anihifadhi, umeelewa?
Yeah.
Ya, yani anichukulie tu.
Kwa hiyo kwa kifupi unataka kusema kwamba Tale alikuwa amekushika mkono akakuachia.
Yani alikuwa ameshika mkono, then baadaye
Hajapendezewa na vile Tale amemuacha yani.
yani kwamba mimi niliona kwamba Tale wewe ndio ulinifuata.
Mm.
Ukaniambia mimi nataka mimi na wewe tufanye kitu fulani, umeelewa? Sasa nivumilie siku nikija na bukta, nivumilie siku nikivaa na suruali, nivumilie. Cha msingi wewe niambie tu leo kavae bukta, umeelewa? Kesho usivae bukta, kesho vaa suruali, umeelewa?
Mm. Mm. Au kanzu.
Au vaa kanzu, umeelewa?
Very true, very true.
Nasema Tale ameniambia leo nivae kanzu, kwa nini
Sema
Yeah.
nivae kanzu?
hasa ambacho Tale alikuwa akiojiwa kwamba what happened yeye na Chidi Benz, anasema Chidi Benz nimempeleka rehab kwa dhumuni la yeye aache kutumia madawa, lakini amerudi mtaani anaonekana engos engos bado akiendelea kutumia madawa, ndio maana ameamua ku pull over.
No.
Sasa lakini unajua kumbuka kwamba madawa hayo hayo wakati mimi niko zangu soba kwa mahesabu yangu na familia yangu na mamangu mzazi pamoja na watu ambao walipeleka soba, yani at time hiyo hiyo naletewa magazeti, inakuja listi kubwa ya wasanii, kumbe wanavuta unga nao pia. Nikasema kumbe tuko wengi namna hii. Afadhali at least afadhali mimi watasema bwana hayuko peke yake bwana unamuonea.
No.
Sema leo si.
Uh-huh.
Tupo wengi sana, lakini wale wenzangu bwana wanafanya kazi, wanafanya show, wanatoa ngoma zinapigwa, wanafanya matangazo, watu wanawasikiliza, watu wanakuwa nao, umeelewa? Mimi napitia katika matatizo, lakini kitu ambacho wananchi wanakielewa ni kwamba hakuna best MC Bongo tunaye ambaye mashabiki na nyinyi mnatakiwa kumuhifadhi na kumlinda na kumsaidia kama mimi.
Kama Chidi Benz.
Yani nimejitolea kwamba mimi ni kwa ajili ya wananchi na kwa ajili ya watu. Mamangu mzazi ananiombea dua kwamba wananchi wasimtupe mwanangu. Ukiposti picha unakuta watu wame likes watu 10,000 na ngapi, watu 20,000 na ngapi, umeelewa? Wakina Wema waliposti zile picha za Wasafi, wakina Jokate waliposti zile picha, umeelewa? Watu walikuwa wanapata likes 10,000, 10,000 na ngapi, 10,000 na ngapi, umeelewa? Kwamba watu wanampenda Chidi. So maisha ambayo Chidi anayafanya mtaani achaneni nayo hayo. Sikilizeni ngoma mpya aliyoleta Chidi, ameongelea nini? Hajaongelea upuuzi, hajaongelea kitu chochote kibaya, anaongelea kazi. Ukimpa show anafanya. Unakumbuka nikuja kwenye Fiesta nimekonda ngozi imenibana kweli kweli kama kitana.
Eh.
Nipe 5 maneno.
Bwana bwana.
Niko kama kitana. Bitofu niko naongea na wewe pale nakulinganiza bwana nigeta 40,000.
Eh.
Unasema nitakutoa basi hata 30, nitakutoa chini kama nigeta 20 rafiki yangu.
Eh.
Nitakutoa ngapi basi nigeta 10,000 na kanienda Kinondoni one time. Ukaniambia nitakutoa baadaye. Lakini naona kabisa kwamba uniache, ulikuwa unapiga story na mimi tumesimama pale, unakumbuka kwenye stage kwa pembeni.
Mm. Yeah, nakumbuka.
Na kuzingua full time na kuzingua bwana bisikiliza, unajua kama hivyo ukilipia hiyo hela, mwambie Chidi niache basi. Yaani unaongea na mimi, umeelewa? Sasa Tale hakutakiwa kuachana na mimi. Itakiwa kajitolea, kanifuata mimi, kaniambia tufanye kitu hiki na hiki.
Very true, very true.
Anichukulia kama brother kwa sababu Tale ni bro, mimi ni mdogo kwake.
Mm, mm.
Anichukulia kama mdogo, asikae anitangaze akifika kwenye media tena, aambie watu oh karudi madawa, mimi nimemshindwa.
Mm, mm.
Amenishindwa vipi? Kwa sababu mimi nilikuwa pale Wasafi, sikuwa Wasafi, nilikuwa ni La Familia ambaye nashinda Wasafi, nafanya kazi Wasafi.
Yeah. Mm.
Hata ngoma yangu alipiga T-Touch, lakini alipigia Wasafi. Ndio kitu ambacho watu waelewe. Ile ilipigwa nembo ya Wasafi.
Mm.
Ili ingewezekana T-Touch ile nembo yake ile si touch touch,
Eh.
Mm.
ingebaki tu touch afu isingekuwepo. Why ili kaekwa na Wasafi?
Mm.
Na mwishoni ukiishia ile ngoma inaisha Liza. Liza ni producer wa Wasafi. Liza alifanya nini? Labda alifanya mixing. I don't know what Liza does, lakini mimi najua kwamba that track alifanya T-Touch Studio. Umeelewa? Na mimi I got love for Tale. Sijawahi kuongelea Tale na ndio maana hujawahi kusikia nimeongelea Tale popote. Mimi I got love for Tale. Na hata nataka kesho kesho kutwa Tale anipigie. Mimi nimeomba la maana namba ya Tale, nao namba ya Tale. Niko nataka nimpigie nimwambie Tale, mna ile Instagram yangu mliifungua ina watu sio laki ngapi, waliniambia ndani ya 2 days ina watu sio ngapi. Nilikuwa naongelea kina Diamond pale.
Eh.
Wananiambia ndani ya siku mbili tatu na watu sio laki ngapi, watu wako wengi zaidi. Lakini nimeiacha ile Instagram. Na Instagram yangu nyingine sasa hivi nimefungua Chidi Benz Chuma 1 natumia. Nataka watu waingie pia ile. Na maana nitatumia kwa matangazo yangu na vitu vyangu vya mtaani vya maajabu yote naofanya.
Hiyo ambayo umeacha ni ya nani?
Bwana bwana.
Ile ambayo nimeacha alifungua Tale yeye ambayo inatumika pale sasa hivi na matangazo kina Diamond nini vitu vyao Wasafi pale wanatumia wanatangaza, ina watu wengi ajabu.
Aha.
Na sijawahi kutumia, sijawahi kupost hata picha, sijui hata password ni nini.
Okay.
Sijui chochote.
Oh yeah, na ina matangazo nini?
I don't know shit, yani I don't know nothing man.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Aha.
Wakikupa uhitaji tena?
Hata wakinipa haina noma, lakini sasa nimefungua ya kwangu, na maana nasema nifungua ya kwangu ambayo ni Chidi Benz Chuma 1 natumia mimi.
Eh.
Nyingine mpya ambayo najua wananchi nikishawaambia hii nyingine, watu watakuja wale wale kwa sababu sijawapoteza
Eh.
Yeah, Chidi, Utatunyima nafasi ya kusikiliza hii ngoma maana kuongea unaweza.
watu. Yeah.
Ni
No, tumeisha.
Sema yeah.
energy.
Yeah, you see?
Sema point ya msingi ni kwamba Chidi, unatoka rehab, unarudi, unatoka, unarudi, watu wanakupokea, maana yake una love ya, yani watu wanapenda kile ambacho wanakifanya,
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Na mimi pia
hawataki wakuona ukiwa kule. Subiri Chidi, hawataki kuona kule ambapo ulikuwepo, wanataka uendelee kuwa sober. This time around unatupromise nini Chidi Benz?
Mimi kitu ambacho na promise kwanza inabidi nyinyi mjue mnisimamie. Unajua kwa mfano kama hivi tumetoa ngoma mpya, hii ndio the first space tunakuja kwenye ngoma mpya kwa mara.
Na ngoma yenu ni kali, nimeisikiliza.
Thank you very much bro.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza tuko Clouds. Clouds pia na watu wengine na mashabiki wanakonisikiliza huko walipo pia nao wanisimamie, waniombee dua na wajue huu ni mtihani ambao naupitia, lakini watu inabidi wajue kwamba kitu nilichokifanya ni kwamba narudi rehab. Umeelewa? Yaani najituma, nahangaika, najaribu kutafuta na mimi nafasi jinsi gani nitatoka kwenye hili janga, nahangaika.
Okay.
Tofauti na mtu yule ambaye haendi kabisa, kwa sababu wako watu wengi, ushasikia mtu amesema kwamba ameenda rehab. Watu hawasemi, unajua Wanaendelea kufanya yale mambo. Lakini mimi nahangaika bi manega, natoka hapa naenda huku, naenda narudi, naenda narudi, nahangaika ili afya yangu iwe sawa. But now I'm okay and now I feel it kabisa kwamba nilivyoenda nimekaa muda mrefu and now na potential na power na
Okay. I
Nice.
washikaji.
can feel it.
You can feel it.
Nice.
I can feel the energy, bruh.
Alafu naona kabisa kwamba kwa Tale pia nilipoteza kitu, unajua. Sijasema Tale amekosea, nilipoteza kitu kwa sababu Tale pia ni mhangaikaji. Alikuwa yuko tayari kunihangaikia katika sehemu zozote. Kwa hiyo kuna kitu nilipoteza pale. So now like it's me, my mom na my company tunaenda mbele. Na watu waniombee dua. That's it.
Dua tunakuombea, ila pia na jitihada zako binafsi zinahitajika
Alright. Big time, yo.
Na ndo maana manega unaniona niko hapa tena na tena na tena.
kwenye hili, yeah?
Nataka kujua kitu kimoja.
Yeah.
Uko sober for how long now?
Soba kama miezi nafikia 8 na kwa sababu toka nimerudi nafikiri kama miezi 8 au 9.
Nice one, nice one.
Okay.
Yeah.
Wanasema ile arosto ni 24 hours tu. Sasa miezi 8, you good to go, my bro.
Alafu huwezi amini, unajua wakati natoka sikuzania wala sikupanga kuzungumzia kabisa kuhusiana na masuala ya madawa, unajua. Nilitamani ningefika afu ningesema kabla, ningeambia jamani tafadhali please naomba tusiongelee kitu chochote kuhusu madawa, tuongeeni mipango mingine na plan.
Tusipige hizo story.
Watu wasahau kuhusu madawa. But at least imeingia, nimesema siwezi kuwadharau, ningesema mimi sitaki kuongelea masuala ya madawa. Kwa sababu ningeweza kufanya hivyo sababu mimi sitaki kuongea masuala ya damu, sitaki kuongea mambo ya madawa, tuongee mambo ya muziki. But now kwa sababu you know I feel it and I respect you mnachoniambia. Umeelewa? So ndio maana nimebidi niseme.
Nice, nice, nice.
Umeelewa?
Ai, mzuka.
No.
Single inaitwa Muda, umefanya na Q Chila. Chila umetulia sana, unamsikiliza Chidi tena kwa umakini sana.
Shit, shit.
Kwa makini sana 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 sana.
Yaani kwa umakini ile mbaya.
Mno, eh?
Kwa nini umekuwa na umakini huo yani?
Chila ana busara kwanza.
Alikuwa anapanga maneno au?
Busara kabisa Chila na ana sauti moja amazing sana. Q Chief Savimbi huyu hapa baba.
Oh.
Wacha kabisa.
Osco.
Wasema eti oh Chila hawezi kuimba kwenye beat za hip hop nini. Anaanza na melody sasa afu ndo stories zinaendelea.
We. Sawa.
Sasa mbona umenipa vitu vigumu sana? Vyakula vigumu sana.
Hapo imekuwa vitu vingi kwa wakati mmoja. Inakuwaje lakini?
Mambo poa vipi mzee?
Shwari, karibu kwenye XXL mzee.
Thank you so much. I feel the energy, I feel the love. Mimi leo sitaki kuwa mzungumzaji kabisa. Nilimwambia Shaba, nilimwambia Rashidi, I've given him enough counseling. Na kujaribu kumwambia at the end of the day mimi nilitoka mwenyewe.
Yeah.
So usijisifie hata siku moja kwenda rehab kwa sababu wajanja waende rehab. Yourself is your rehabilitation. And jaribu kukaa mbali na watu wabaya, unajua, jaribu kuwa kama mimi siku hizi, mashati kidogo nini. Jaribu kidogo.
Asante.
Mimi hata nikiwa sina hela
Asante.
Unaonaje?
najifanya kama nakwenda subiri basi.
Kwenye upande wa mashati kwani unaonaje?
Mimi nikiwa sina kitu mwenzako unajichuni afu unaenda kama msasani sijui.
Bwana bwana.
Yaani kule kwa mashua, yani zile mbili za mwanzo zile ndio zitaleta mikakati mingine yote na mipango yote. Lakini sio lazima nikutane na wale chawa ambao, one thing I want to say to Chidi ni kwamba your brothers love you.
La, thanks man. Got it.
Ina nafasi uliopewa exclusivity, mi Q Chief sijawahi kupewa. Mimi sijawahi kuitwa hapa kutambulisha ngoma yangu hapa.
Kweli?
Huu mwaka wa 5.
Okay.
No, to recall, tusifanye vitu vingine.
Got it.
I don't mean no respect.
Pole sana.
Same mwaka wa 5. Unaelewa? So when people give you a chance, at least try to value them, unajua?
Yeah.
Na usiwaangushe. Mimi nilijitolea kwa sababu nimempoteza Ngwea.
Never.
Afu nikaumizwa, afu he's the only rapper ambaye wewe ulikuwa unajua nakaa naye kwangu. Ambaye namjua anaweza akaswitch saa yoyote, hata nikumkutanisha na Jiga. Yani one time, yani sina doubt kwamba eti Ngwea atafunikwa. And I don't have a doubt kwa sababu ya Jiga. Mimi simwangalii. So you're the next person after Ngwea. You don't need to die.
Got it. Got it. Got it.
You're better than all these rappers.
You are better than all these rappers.
Thanks, man. Thanks.
What you lack of?
Yeah.
What you lack of is discipline.
Yeah. Yeah.
And if you get that, you will get there.
Yeah. But I'm a hip hop artist, you know.
I know you need to have attitude, but a little bit.
Yeah, I had to have an attitude. Then I'm listening to you because you're my family.
I
We're brothers.
like you.
Mimi nilikuwa napita ukaniambia twende wote studio. And I said, let's go. Yani,
Nobody knows you better than I do.
yeah, and
Nobody knows Ngwea better than you do. Chana na hao wakiwa kwanza wanawatangaza au wanawapiga ngoma zenu wakati kabla hamjapeleka, mnapeleka wapi, mnakutana na nani?
you, yeah. Yeah, yeah. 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 I see now that now you coming, now you coming to the way.
You understand? So I have got some hip hop.
Now unarudi unakuja kule kwangu.
I have some hip hop element within myself.
Unakuja kule kwangu nilikuwa. Hata mimi nilianza chini nikapandisha ndege juu.
Chidi, nipe kidogo nafasi. Nina element za hip hop ndani yangu, na ndio maana nilipokuona nikakwambia Rashidi, what you need ni kuhakikisha hili jiji ndani ya miezi 6 ijayo linakuwa kimya, linamsikiliza Rashidi.
Yeah. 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 Yeah.
I've listened to a lot of people na nimechoka kuwasikia.
Rashid.
I need to listen to you now.
Allah.
You get me?
Yeah.
So lazima mimi niende.
Yeah, my brother. Yeah, my brother.
Mimi naweza kufuata au nikafa nikafanya.
No, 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 we go together.
But you are supposed to stand by Kaobama.
Yeah. Yeah.
Wewe ndio kivuli cha Alobeto.
And I'm there, man.
I'm done.
I'm there, man.
That's what I want to say.
And I'm there, man.
Got too much love for you.
I'm there, man.
XXL, Ruge Mutahaba, Joseph Kusaga, XX.
Very wise. Very, very,
Family, man.
Kama hatuwezi kweli, tutoeni kabisa tukauvute moja kwa moja.
Yeah.
Mnaweza, mnaweza,
Bwana bwana.
Lakini kama mnahisi tunaweza,
mnaweza. Mko vizuri.
Man.
don't do this to us.
Mnaweza, mnaweza. Mko vizuri sana.
Tuko tayari kujitoa kwa kazi zenu, lakini you must understand
Ndio.
Man.
Kabisa.
there are people behind us.
Yeah.
Oh yes, family.
Yeah, man.
Mnaelewa?
Yeah,
Yeah, man.
Anaanza Rashidi
serious work.
Yeah, man.
na kuja mimi, so I need my date.
Yeah.
We're going to talk about it.
Yeah.
When
Au sio?
Come on. Enough respect.
you want to be around here? When?
Mimi I want to Bear come over here.
Anytime you're ready, you're welcome, bruh.
Sababu huyu ndio jamaa ambaye ametengeneza ngoma.
Okay.
Machozi yako yanaweza kuwa laana.
Amazing.
Yeah, man. Yeah, man.
Lakini sasa huyu Bear waambie tuje lini na ngoma.
Muda wowote njoo.
Ngoma yangu itakuwa lini tena?
Yeah, man.
By next week on Friday or Thursday itakuwa tayari.
By next week, eh? Sasa
Yeah.
Ah.
tutawaangalia hapo between hizo date mlizotaja.
Hala, hala, my man. Everybody, thanks
Au sio bana?
Oh yeah.
very much. Yeah.
Haina noma Chidi Benz, kama kuna kingine cha kusema labda ama Q Chillah.
Thanks very much. Yeah.
Q Chillah atarudi next week.
Man. Yeah, mimi naona kama kuna kingine cha kusema kwa sababu always huwa tunaongea cha kusema. Leo tunakuombeni nyinyi ambao mko ndani ndio mtusemee.
Au sio bana?
Amen.
Yeah, man.
Amen.
Bana eh.
Haina noma, mzuka mwingi.
Account ya Instagram vipi?
Account ya Instagram ni Chidi Benz Chuma, alafu unaweka 1 moja, yani Chidi ya CHIDIBEENZ, Chuma CHUMA, alafu namba 1.
One.
Asante.
Yeah.
Sema cha mwisho kabisa ni kwamba muda mrefu sijapiga chorus. Wewe unajua Daza.
Yeah.
Na nimemwambia Chuma mimi na chorus zake 7 tu.
Bana eh.
Alafu sisi tuta select vichwa vizuri vipi ambavyo vinafanya vizuri juu yake.
Yeah.
Aondoke nayo, umeelewa?
Yeah.
So mimi nitajitoa kama Shaba. Enough respect kwa Shaba kwa sababu wewe ndio umefanikisha hili zoezi. We got too much love for Clouds FM.
Too much love.
Mr. Ruge, we love you so much. You know that.
Yeah, my man. Yeah.
Mastermind, Scofield.
Brother.
Wewe hakuwezi, sisi tunajua.
Sema Q Chief, Q Chief. Chila, chila, Savimbi. Kidogo, kidogo, kidogo.
Yeah.
Natamani kujua kipi kimekutoa machozi.
Exactly. Me too, man.
Unajua the fact that we have so much talent.
Yeah, the fact.
Alafu kwamba tulikosea. Lakini mtoto anaponyea kiganja, huwezi kukikata.
Ndio.
Mimi nina matofali yangu kwenye hili jengo, au kama other people from foreigners come to rule my jungle.
Ndio.
I'm a lion, I'm in town. It's time to give me time, it's time to give Rashidi time. We just need money to go to do our family matters. Unajua, unanielewa?
Leteni kazi tu, hapa ni kazi, yani ukidondosha kazi kazini.
So we have too much love. Tuko tayari kwa show zenu na tunazisubiri na tunazipenda sana.
Afu msitangulize hela mbele.
Yeah.
Kazi kwanza mbele.
Au sio?
Kazi kwanza mbele. Hela mtatupa tu.
Ndio, ndio, ndio.
Too much love. I see too much love. So asanteni sana. Asante Dozen.
Oh yeah.
Mimi najua wewe ndio mchawi mkubwa hapa.
Bana eh.
So mimi nitakwenda off air na wewe baadaye.
Haina noma mzee. Haina noma mzee.
Bana hala bana hala yani.
Chidi Benz, big up pia sana kwako.
Ai.
Hala man, thanks.
Single inaitwa Muda, ipo mjengoni.
Yeah.
Anytime unataka kuisikiliza
Bear, Bear. Bear, you're becoming a hero one more time, bruh.
Yeah.
unaweza
Yeah.
Congratulations.
ukaisikiliza kwa kuirequest, au sio bana?
Yeah. Yeah, man.
Sure.
Sema kutoka muone Captain basi. Nimemwona amechungulia.
Bwana bwana bwana.
Captain. Ngoja nione naye.
Au sio bana?
I don't know.
Ai.